Imetambaa kote katika mitandao. Hata mimi nimeisoma na imerudia kuisoma na pato naisoma, lakini kiangalia ndani hakuna matalili ya Mungu, dalili ya ungu hakuna katika hiyo taarifa. Unaona tu mashetani, mapepo ndio yanatembea kwa taarifa kama hizo, kwa sababu hata wewe mwanaume utakubalije mwanaume mwenzako akuoe? Hii ni taarifa ambazo hatuwezi kubali because inaenda kuleta tabia mbaya, inaenda kuleta kupoteza maadili mema katika shule mbalimbali, katika vyuo mbalimbali na maboma mbalimbali, na ndoa nyingi zitavunjika. Kwa hivyo wanaume popote walipo wasikubali tabia kama hiyo, wala wanawake wasikubali vitu kama hivyo, vinaenda kuleta mambo mabaya sana katika nchi. Na ndio naona nchi nyingi sasa hivi zimekuwa na machanga mengi, kwa sababu ile neema ya Mungu imeondokea. Amerika, historia ya nchi ya Marekani ilikuwa ni kwamba wakati wa Abraham Lincoln alipokuwa rais wa Amerika, aliamrisha Waamerika wakafunga wakamuomba Mungu. Mungu akaliinua taifa la Amerika kuwa taifa kubwa duniani. Wakati wa Amerika wameanza vitu vya kuoana wao kwa wao na kuanza kuendeleza makanisa ambayo wanaendea kinyume na kuvaa mavazi ambayo yanaleta aibu katika nchi hiyo, unaona kwamba nchi ya Amerika sasa imekuwa mikosi, mikasa, matatizo na wasiwasi imejaa kule Marekani. Hata juu wakati wanasema America the number one kwa mambo ya demokrasia, wakati mama Hillary Clinton alipomshinda huyu mtu ambaye anaitwa Donald Trump, tuliona kwamba wakaamua wakaiba kura. Wakaiba kura, wakamwibia mama. Hii ina maana gani? Hii ni swala ambalo tunajadili kwa uzito mkubwa ambalo halihitaji mzaa, halihitaji mambo ya kubahatisha wala kucheza karata. Kwa sababu hiyo, wewe utakubali vipi mtoto wako ameenda katika form 1 ama form 2 na huko amefanywa kuwa mke wa mwingine? Huko sasa vitoto vinaoana wenyewe, yani vijana kwa vijana, vijana kwa vijana. Hii ni masuala ambayo Pope kule ambapo yuko kule Vatican aweze kutoa taarifa kali na aweze kupinga hizi vitu na akatalie mbali. La sivyo, sijui kama katika Katoliki kuna sheria ya kuimpeach, kama wanaimpeachingi maaskofu, na kama iko, huyu anastahili kuwa impeached na atolewe mara moja.
Shukrani sana Bwana Kefa. Bwana Kiboi, kuna hili swala ambalo bila shaka imesemekana sasa katika kaunti ya Trans-Nzoia hospitali nyingi zimeweza kujaa kutokana na wale ambao wamepata janga wa virusi vya korona, maanake sasa wanawekwa kwenye isolation na bila shaka imesemekana kwamba ni jambo ambalo liliweza kuibuliwa na baadhi ya wawakilishi wa jamii katika bunge la kaunti ya Trans-Nzoia wakati wa sherehe za Mashujaa.
Yes.
Ikasemekana kwamba labda wale ambao wameathirika na janga la korona waweze kupelekwa katika hospitali ile ya rufaa ya hapa mjini Kitale, na shughuli zingine bila shaka zikaweze kuendelea katika hospitali ya Kitale. Sijui unaona kwamba labda swala hili likitendeka litazuia bila shaka msambao wa virusi vya korona, ama bado kutakuwepo na ile chanzo cha kuzidi kupata maambukizi ya korona?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu. Nafikiri hii ni shida ambayo tumeimba na imekuwa ni kilio kwetu tuliposema ya kwamba fedha zimetoka ya COVID-19 iweze kununua vitanda, iweze kutujenga isolation center. Watu walipuuzia mbali, walifutilia mbali wakiona ni sisi kama ni wanasiasa wala ni kama tunapinga. Hii sasa ni kusema mipango katika idara ya afya ilikufa. Maana hauwezi kuchukua sehemu ambayo umepewa ni dawa ya kutibu mgonjwa, wewe unaenda kuweka kwa nyumba yako. Tangu muda ile watu ya Equity Foundation ilete vifaa, viliwekwa kwa store mpaka na leo imeketi, imekaa huko. So ninapotaka kusema ya kwamba kuchangamana kwa wagonjwa sasa hivi ndipo imeleta shida, maana watu hawako na mipangilio kamili katika hospitali, na hiyo ni kusema misplacement of appointments. Huwezi kuchukua mtu anayesimamia dawa kukuwa ndiye anayesimamia hospitali, kwa maana angekuwa ni daktari angejua ni ugonjwa gani inategemewa mtu kuwekwa wapi. Hiyo ndio wewe naona sasa tuko na hilo misplacement of human resource within the health department. Waziri mwenyewe ni mwanasheria, chief officer ni engineer wa kutengeneza magari, medical superintendent ni pharmacist. Pale pale tuko sasa na nurses wameketi wanaangalia, hakuna mtu anawaguide. So pale tuko na misplacement of human resource ambapo itakuwa ni vigumu, na kutoka leo kama ni kuendelea, ugonjwa inaendelea kukua kubwa zaidi.
Maana tuko tunabebwa tu kama gunia kuwekwa pale. Isolation center hakuna, ile Mount Elgon iliyokuwekwa imeundwa ya kando hiyo imeketi pale. Madaktari wanaugua, wafanyikazi wadogo ambaye ni support nets wanaugua, unaambiwa kwenda isolation nyumbani. As we are talking, wengine ofisi, tulisema ofisi ifanye fumigation na iweze kutoa watu kwa siku 21. Kaunti haijaweza kusikia hiyo. So town hall yote imekuwa ni wagonjwa. So hiyo ni kusema kwa sababu ya kuweka watu wasiojua majukumu yao katika maofisi ndio shida. Lakini katika hospitali ugonjwa itaendelea kukua kubwa, maana kutokea kwa hospitali mpaka huko nje raia wamekataa kujilinda. Ukitembea hapa hivi maaskari wenyewe ya kaunti wako tu namna hiyo. Ukiona watu ya public health officers ambaye ndio tunastahilika kuhimiza hii watu jinsi wanavyokaa, kazi yao ni kunyorosha tu mkono. So shida tulio nao hapa sio nini, ni watu wakubwa ni walaji. So wadogo naye wamesema what next? Hata hawa wakipata ile kidogo ni kuchukua, ndipo unaona ugonjwa sasa. So muda mfupi Trans Nzoia itaweza kuweka watu 100 kwa siku ambaye ni wagonjwa. So tuko hatari kubwa, kwa maana gavana mwenyewe hayuko tayari kutusaidia, mawaziri wake hawako tayari kutusaidia, machief officers hawako tayari kutusaidia, na ninashindwa kwa maana katika hiyo coptet meeting yao ya disaster tuko na county commissioner, sijui huwa wana briefiana kitu gani, kwa sababu sasa hapa tuko na shida. Kwa maana Khaemba akilala county commissioner angeamuka, lakini sasa mali tuko Trans Nzoia tunaenda kukufa na ni kifo, kwa maana ugonjwa hii imekuwa kali.
Naam, asante, shukrani sana. Bwana Kefa, tuangazie masuala ya wanafunzi, usalama wa wanafunzi pale shuleni. Kwa sasa jinsi ambavyo tunashuhudia hali jinsi ambavyo ilivyo nchini, ni kumaanisha kwamba maambukizi ya virusi vya korona yameanza kufika mashuleni pale, na kwa sasa kuna baadhi ya shule ambazo tayari zimeweza kufungwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Bwana Kefa, unaona kwamba tutaweza kufika mwaka ujao shule au shule itaweza kufika mwaka ujao kama usalama ungali vyema, ama labda tutafika mahali tuseme tena tufunge milango ya shule, maanake watoto tayari washaanza mitihani ya majaribio.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Swala la COVID-19 ni swala ambalo tumejadili kwa kila kipindi chetu cha mtazamo wa kaunti. Kila wakati tunapokuwa na kipindi tangu virusi vya corona viingie kote ulimwenguni, hakuna siku sisi hatujaongea kuhusu swala hilo la COVID-19. Tulisema kwa kipindi chetu kwamba waziri alifanya mistake kubwa kufungua shule wakati pato virusi vya corona vilikuwa wanasema kwamba vimeshuka mpaka 5%, na akasema vikiwa tu above 5% shule zinafungwa. Leo tuko 14% Kenya nzima. Mombasa County imefunga shule, Nandi County wamefunga shule. I'm told more than 5 counties they are going to close down shule zao kwa sababu ya virusi vya COVID-19. Tunaposema hivi, syllabus ni moja ya shule. Wakati shule nyingine zinasoma, zingine huwa hazifungi Kenya. Hiyo ndio sheria za elimu kwamba mnasoma kwa wakati mmoja na mnafanya mtihani kwa wakati mmoja. Angalia Mombasa wamefunga, Nandi County wamefunga, then county zingine karibu 5 ziko zinaelekea kufunga. Je, syllabus itakuwa inafuatwa kivipi? Hii ni walikuwa wamedeclare mwaka wa 2020 kama the lost year katika kalenda ya education, na wakasema huu ni mwaka ambao umepotea. Lakini baada ya kupokea Magoha akaweza kureverse, anataka kujitafutia jina kama Matiang'i, ati yeye pia aonekane kwamba ni working, kwamba yeye ni no nonsense minister. Lakini hii ni kama pengine amechezea mikati yake mahali si pazuri. Kwa sababu hiyo kule Mombasa walimu zaidi ya 16 wameambukiza COVID-19, wanafunzi wameambukizwa. Na wakati walimu wameambukizwa na wanafunzi, wanafunzi hawana insurance cover ya kuwalipia mambo ya hata walimu wengine tunaambiwa kwamba wana shida hiyo, wanasema kwamba hata insurance cover wengine hajakuwa covered properly. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunatazamia shule zingelikuwa zimefungwa mara nyingine tena. Hii ni second wave ya COVID-19. Second wave worldwide imeua watu wengi mno kuliko phase 1. Phase 1 huwa inakuja inaambukiza, lakini COVID tukiangalia hiyo mambo ya infections za COVID-19, phase 2 ndiyo mbaya sana. Tuliona Italy na tukaona Spain na tumeona Amerika yenyewe.
Katika Afrika, Kenya tuko nambari 9. Afrika, Kenya we are number 9 kwa nchi zote za Afrika in terms ya infection ya COVID-19. Rais leo yuko Kisumu, Rais Uhuru Kenyatta yuko Kisumu. Natarajia kwamba rais mwenyewe aweze kuchukua jukumu because waziri wake wa elimu amehatarisha maisha ya wanafunzi, amehatarisha maisha ya walimu, amehatarisha maisha ya subordinate staff wanaofanya katika wizara ya elimu kwa shule mbalimbali. Kwa sababu hiyo, wale wanafunzi ambao wanakuwa infected na COVID-19 wanarejea kwa wazazi wao. Wanaitia mzazi aende achukue mtoto wake, mtoto anaambukiza mzazi, mzazi anaambukiza mzazi mwenzake, anaambukiza watoto, familia inakuwa ni familia ya COVID-19. Na hakuna mtu ambaye atawasaidia kulipa bill ya COVID-19 katika hospitali mbalimbali. Tulisema kwamba wangewacha kwanza, hii wave ya phase 2 imeraise vibaya mno. Na tunaambiwa na wale expert, Rais aliwasikia political analyst, political expert, akawacha health expert ambao walikuwa wanashauri nchi kwa in terms of COVID-19. Angelisikiliza. Tumeona Nairobi na kaunti zingine nyingi vilabu vinajaa, wanywaji pombe wanalala huko kwa mabana, kwa ulevi, hata hawajui kama COVID-19 inaangamiza. Na tumeona watu ambao tuliwafahamu, tuliwajua wameangamia kwa sababu ya corona virus ambayo iko inaua watu kila mahali. Je, ikiwa sasa shule zinaweza kufunga tena, it means sasa tuko mwezi huu wa 10. Huu ni Oktoba. Na katika kalenda ya elimu tunakuwa na Oktoba, Novemba, then December shule zinafungwa because ya sherehe shamra shamra za Krismasi, shamra shamra za mwaka mpya. Hakuna mwalimu wala mwanafunzi anaweza concentrate during Christmas time ama if ya New Year kwamba wako kwa shule wanasoma. Hii ni mambo ambayo Bwana Magoha mwenyewe amejisababishia. Na mimi niliforesee and I still narudia hapo. Hata sioni Magoha akimaliza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama waziri wa elimu. Huenda ataenda kwa industry ama apelekwe waziri pengine wa East Africa huko msituni kando kando huko. Atoe katika wizara ya elimu because hapa imemlemea. Because unaona kwamba waziri ambaye ana brief watu kila siku anaitwa Mutahi Kagwe, always kwa TV anaambia kwamba now tunaenda mahali pabaya. Tunaambiwa kwamba mahakama, zile jela zote prison, wafungwa wenye wako kule prison tayari wengi wao wamekuwa infected na COVID-19. Na hii imesababisha hata ukienda mahakamani nao wanafanya vitu online because wametake precaution. Hiyo restrictions za afya wamechukulia kwa umaanani mkubwa. Lakini hapa katika wizara ya elimu unaona kwamba wamekaa kwa mtungi mmoja watoto wanawe. Tumeenda katika shule zingine hata watoto hawavalii barakoa, walimu hawana barakoa. Hata ukiangalia kwa hiyo shule yenyewe hata hakuna kinaitwa PPE. Hata ile thermogun ya kupima hakuna huko. Then unaambiwa kwamba watu wako wanapambana COVID-19. COVID-19 kana anapambana namna hiyo. Hii ni kusababisha kusubject maisha ya wanafunzi kwa hatari kubwa sana. Wanaweza kuambukizwa na janga hili na isababishe maafa ya watoto ambao wangelikufa, lakini because of professional negligence ya Bwana Magoha. Kama ni mimi ningekuwa Magoha ningefunga shule leo. Thank you.
Shukrani sana. Thank you very much Bwana Kefa. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba unaendelea kutazama kipindi cha Mtazamo wa Kaunti, ikiwa bila shaka tunaangazia masuala ambayo yanakuhusu na masuala ya kitaifa. Kwa hivyo tukiendelea kwa Bwana Samue Kiboi. Sijui kama nyinyi washikadau katika masuala hasa ambayo katika masuala ambayo yanafungamana na wafanyikazi katika taifa letu la Kenya, labda wakati ambapo mnataka kufikia kuwasilisha malalamishi yenu katika uongozi wa kaunti, labda sijui wakati ambapo mnawasilisha inachukuliwa kivipi, ama labda hatua zinachukuliwa baada ya muda gani? Maanake wakati mwingine inalazimu nyinyi kuweza kugoma, wakati mwingine inalazimu nyinyi kuweza kufanya maandamano. Sijui mnachukuliwa kivipi wakati ambapo mnaitwa kukaa na uongozi wa serikali ya kaunti?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala hilo. Nafikiria kitu iliyotufanya kwamba the counties to be initiated ilikuwa ni uongozi bora kwa raia, na nafikiri ilichofanywa devolved ni all rejects ndio walikuwa devolved, kwa maana watu waliokuwa wameharibu wizara zote za kitaifa ndio walirudi kufanya kazi katika mawizara, katika macounties.
So hawa watu waliokuwa labda wakubwa mahala fulani wakawa wamefukuzwa kwa ajili ya tabia mbaya, ndio wengi walikuja kufanya kazi katika county when it was enhanced in 2013. Kwa kweli sisi tukiwa wafanyikazi watetezi ambaye ni stakeholders wakubwa katika county, hakuna siku ambaye serikali ya county itakubali ukimpa barua aweze kujibu. So hiyo ni kitu ya kwanza, ni breakdown communication within the system. Maana walipokuweko hawakukuwa na vitu kama hiyo. Walipokuweko walikuwa ni vitu ambaye inaongozwa na kiimla. So serikali ya Trans Nzoia County Government aswa ambaye tuko naye inafikiri ina uongozi ya kiimla, maana hakuna siku tutaweza kuketi na tukaelewana kwamba itafanyika. Ndipo unaona madaktari wanagoma, ni kwa ajili wangekuwa ni watu walio na utu ya kibinadamu, wangeweza kusikiza na kulilia wanadamu wale wanastahilika kupewa hiyo majukumu, lakini wao ni watu wengine. So.